Mtazamaji wa Kidani Stars, Club Young Africans ndani ya mechi tatu walizocheza za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imejikusanyia alama moja baada ya kutoka sare na timu ya Simba katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini wakaja kufungwa na Kagera Sukari mbele ya kocha mpya kabisa Lucky Imahel goli 3-0, na mchezo mwingine wakakubali kichapo mbele ya Azam FC goli 1-0. Hiyo ni michezo mitatu ambayo Young Africans imejikusanyia alama moja tu na kupoteza karibia alama 8. So baada ya kumalizika kwa mechi hizo tatu, klabu Young Africans imesafiri mpaka mkoani Singida ambako watacheza dhidi ya Singida United. Mchezo unapigwa katika uwanja wa Namfua mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Na baada ya hapo klabu Young Africans watarudi jijini Dar es Salaam kucheza mechi ya Azam Sports Federation ambayo itakuwa ni tarehe 26 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka 2020. Lakini pia watakuwa na mechi nyingine dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Uhuru ambayo itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020. Lakini mechi nyingine pia itakuwa ni dhidi ya Lipuli FC katika uwanja huo huo wa Uhuru ambako mechi hiyo itapigwa mnamo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020. Naam, hizo ni mechi za klabu Young Africans baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.